Kunja kitambaa mara mbili kama navyofanya hapa. Vipimo vyetu vitaanzia kwenye huu mstari ninaochora hapa. Urefu wa mkono wetu huu ni sentimita 21 kujumlisha moja ya kushonea, kwa itakuwa ni 22. Ili kuweza kupata kavi yetu ya mkono, unachukua upana wa kifua. Kwa mfano kifua chetu hapa ni 32, unagawa mara 12, unaongeza na 0.5. Kwa hiyo kwa sisi hapa tutapata 3.2 sentimita. Kwapa letu lina upana wa 14, kwa utachukua 14 sentimita, tutagawa mara mbili tutapata 7, halafu tutajumlisha na moja kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo saba yetu inaishia hapa na inchi moja yetu ya kushonea iko hapa. Tutatengeneza mstari ulionyooka kama ninavyofanya mimi hapa. Tutaupima huu mstari ambao tumeutengeneza na kisha tutaangalia nusu ya huu mstari. Kwa mfano hapa ni 8.5, kwa hiyo nusu yake ni 4.25, kwa tutaweka alama. Baada ya hapo tutaongeza 0.5 cm kama ninavyofanya hapa. Kutoka kwenye hiyo pointi tutatengeneza curve kama ninavyofanya mimi hapa. Upana wa mkono wetu kwa chini ni sentimita 9. Kwa hiyo tutachukua sentimita 9 tutagawa mara mbili tutapata sentimita 4.5. Kwa tutapima inapoishia 4.5 tutaweka alama. Kisha tutatengeneza mstari kutoka kwenye upana wa chini kwenda sehemu ya kwapa. Tutakata kwanza kipande cha nyuma na baada ya hapo tutakata kwa sehemu ya mbele. Mpaka hapa somo letu kwa leo limekamilika.